Kinyesi? Inawezekana vipi hii? Nahitaji mtoto, inatokea kinyesi? Hii ni hatari.
Nimerudi, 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 nimerudi.
Na wakati mnakula nyama za watoto wangu huwa mnachekelea na mnaenjoy sana. Sasa huu ni wakati wa nyinyi kulia na kupata maumivu ambayo mimi nilikuwa nikiyapata. Kiukweli mke wa Bwanga nampenda sana. Lakini mke wa Bwanga ni mwanamke mzuri, lakini pia sio uzuri tu, ni mtamu. Bwanga akirudi, mwambie mimi ni mume mwenzake. Anapokula ndipo napokula kwa sasa. Lakini mimi sio kula tu. Muda sio mrefu nitaitwa baba kupitia mke wa Bwanga. Na hapo ndipo mtajua kwamba nini maana ya ubaya ubwela. Lakini jambo lingine, mimi siogopi Bwanga, siogopi Sabugo, wala siogopi takataka zozote zile zinazokuja mbele yangu, kwa sababu nyinyi kwangu ni vikaragosi tu. Ninawazibia tu, ninawaacha tu, lakini kuna siku yenu nitaonyesha kwamba Mwanji mtoto wa nyoka ni nyoka. Na jambo lingine, bahati mbaya nikikutazama hauliki. Kama ungekuwa unalika, hakika ningekugeuza kuwa mke wangu. Lakini una sura mbaya, pua baya, mdomo mbaya, hata hauliki. Kampe salamu Bwanga, mimi ni mume mwenzake, nakula kama siri tena.
Hivi huyu Mwanji anajiamini nini? Au anavaa tu sura chini ya pua? Lakini hamna. Ingilikuwa kimvuli cha chini ya pua, mbona Tindo na Mbigili walikwenda wakachukua mimba mke wake kiulaini? Hapana, huyu sio chini ya pua, huyu ni Mwanji. Ila kuna mchezo hapa unataka kuchezeka, lakini kwa sababu sisi ni wachawi, hakuna kinachoshindikana kwetu. Lazima tu nitafanya kila kiwezekanavyo niweze kumjua kama ni Mwanji ama chini ya pua. Kitaeleweka tu. Mbigili, hali mshakuwa mbaya kabisa, yaani sielewi nifanye nini. Naona nguvu kazi inapungua, namaanisha kwamba Tindo tayari kabisa ana dalili kabisa za kuacha uchawi, na bado nikiangalia mkuu wetu Bwanga hayupo. Nimejaribu kumwangaza kwenye rada zetu za kichawi, haonekani kabisa. Na hisi kule alipo mtandao haushiki, ila sijakata tamaa, bado nitajitahidi. Mbaya zaidi, mke wa Bwanga anatembea na Mwanji, na sio kutembea naye tu, mbaya zaidi ana ujauzito wake, yani ana mimba ya Mwanji. Unategemea mkuu wetu akija hatusalimisha kweli juu ya hili?
Sikiza nikwambie mkuu, sasa hivi wewe ndio msaada wetu uliobaki, hivyo tuliomba basi kabla giza kijatanda ututoe mapema, kwa sababu Bwanga alituahidi tumlindie familia yake, alafu ndo imeingiliwa majanga namna hii. Alafu isitoshe Duzu yupo kifungoni na mke wa Bwanga ni mjamzito, tena mimba ya Mwanji. Unafikiri Bwanga akirudi akikuta hiyo mimba atatuchukuliaje sisi? Tafadhali sana mkuu, ningeomba uende ukaitoa ile mimba ili tuweze kuwa na uhakika wa kuishi, kwa sababu Bwanga mimi simuamini sana yule mtu, na ni mtu mbaya sana.
Sawa Mbigili, nimekuelewa kijana wangu shupavu. Mimi ndio mzee Sabugo, nitasimamia, nitaenda kuitoa ile mimba na kwenda kila nyama kile kiumbe. Sawa?
Kwa sababu nisipofanya hivyo hata kwetu ni hatari. Nafikiri unamfahamu vizuri Bwanga. Huwa bahatishi. Unaweza kwenda. Ah, Lisha mtoto mzuri, mtoto mzee Maseti. Lisha, kwa sasa mimi sina mimba tena kama unavyoniona. Kama ulikuwa unanicheka siku za nyuma kwamba mzee Sabugo ana mimba, hapana. Ni Sabugo mpya kabisa. Sasa huu ni muda mzuri na wakati sahihi kabisa wa mimi na wewe kuenjoy penzi letu. Kwa sababu kama unavyonijua mimi mzee, huwa nakupenda sana. Nadhani unalitambua kabisa kwamba Sabugo ananipenda. Kiukweli Lisha, mimi nakupenda sana. Hebu fungua moyo Lisha. Upate kula maini, upate kula mayai. Mimi ndo Sabugo. Hakuna kinachoshindikana kwangu. Wewe mwenyewe shahidi, ile mimba iko wapi? Nimeifuta mbali. Na waangalia tu wanakuja kwenye anga zangu. Na waachia nafasi kidogo, wanajiona kama washindi. Mimi ndio mshindi bwana. Hebu kaa na mimi mtoto, umiliki imaa yote hii.
Hivi Sabugo, kwa utu uzima wako na akili zako tunaendana? Mtu mwenyewe mrumeenda. Sasa yani ujana ule na wengine uzee uje malizie kwangu kivipi sasa? Baba, mimi sikupendi, sikutaki. Kwanza hata tuendane. Wewe si babangu kabisa. Sabugo na mpenzi wangu Samiri. Wewe mwenyewe unamjua kabisa. Kwa hiyo usitaki kujitoa ufahamu kwamba umjui kiasi kwamba mpaka uniforce.
Lisha, usitake nikatumia power juu ya penzi lako. Sijui umenielewa? Huyo Samiri unamzungumzia wewe. Sijui nikwambiaje, lakini kwa sababu nakupenda nataka nikwambie. Nilimshika kama kipepeo fulani hivi. Nikamnusha, nikamwangalia, akaenda. Sijui ameenda kufia wapi. Alafu namzungumzia Samiri. Lisha, nitatumia power sasa. Sitaki kukupoteza. Sabugo akupoteza mtoto mrembo kama wewe. Haijawahi tokea. Haijatokea kamwe. Sasa sitotumia maneno tena ya kukubembeleza. Kinachofuata nitatumia power zangu sasa. Uchague mawili, kuja kwa hiari yako ama ni force kwa nguvu zangu. Uje katika himaya yangu. Nakupenda sana.
Pole sana rafiki yangu Wendy. Lakini mimi sikujua kama una changamoto kubwa kiasi hicho. Hili ni tatizo kubwa. Endapo Bwanga akirudi na kikukuta na mimba, ni kama naziona kaburi mbili mbele yangu. Kwa sababu mimi ninavyomjua Bwanga, hawezi kukuacha salama kabisa.
Ni kweli unayoongea rafiki yangu. Endapo Bwanga akirudi akakuta nina hii hali ya ujauzito, atanizika mzima mzima. Lakini mimi nimewaza niende mjini, maana kule nina rafiki yangu na ameniahidi nikienda atanitafutia kitu cha kufanya. Na kitu kingine, sijui Mwanje atalipokeaje hili swala la kuondoka. Sijui kama atalikubali au atalikataa. Linanipa mawazo sana.
Sasa Wendy, ukisema utoroke katika hiki kijiji, familia yenu sitaisha sasa.
Kwa sababu hata Samiri toka atishiwe na Sabugo, hata sijui alielekea wapi. Jaribu tu kumuelezea Mwanji, huenda akakushauri kitu. Na kama ukiamua kutoroka katika hiki kijiji na kwenda mjini, usiache kunishirikisha, kwa sababu mimi mwenyewe toka nimeingia kwenye mahusiano na Samiri sina amani kabisa. Mara nitishiwe na Sabugo, mara nitishiwe na Machoduzu. Yaani kiufupi sina amani kabisa na penzi langu. Huenda labda tunaweza tukaenda wote mjini.
Lisha rafiki yangu, kuna muda naona kabisa nilichofanya nimekosea, lakini kuna muda naona kama nimefanya sahihi, kwa sababu tangu nimeolewa na Bwanga hakuna hata siku moja nikafurahi au nikakaa kwa amani. Lakini tangu nimeanza kuwa na Mwanji kidogo hata moyo wangu unakuwa na amani. Kwa hiyo mimi naona hapa ni bora niondoke tu hapa kijijini. Hii ndio itakuwa salama yangu mimi, Mwanji pamoja na huyu mtoto.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa, lakini kumbuka tumetoka wapi. Kwa hiyo maamuzi yako ni maamuzi yangu. Ninachokuomba tu tuwe pamoja. Mawazo yako ni mawazo yangu rafiki yangu. Yaani huna amani, mimi mwenyewe sina amani kabisa. Na sijui hata mpenzi wangu ameelekea wapi. Yaani nipo nipo tu hata sielewi nifanyeje. Sawa, haina shida basi.
Hiyo damu chafu ulionayo ni chafu tena mbaya mbaya zaidi. Haitakiwi katika jamii yetu ya kichawi. Yaani inamaanisha mimba ulionayo, kiumbe aliyepo tumboni mwako astahili kuishi. Lazima tumle nyama.
Kwani nyinyi ni watu gani? Mmekutana na chini ya pua. Amewapa adhabu, lakini bado hamkomi. Mnatesa wanakijiji, mnaua watu, mnakula nyama zao. Mwanangu hamwezi kumchukua. Siwezi kukubali. Na kitu kingine, nimechoka haya maisha, nimechoka, nimechoka. Sipo tayari kuona mwanangu anakufa. Labda mniue mimi.
Unajua kabisa kuwa Mwanji hataki kupata mtoto. Alafu mbaya zaidi, umeona Bwanga hayupo, umesadiki kutembea na Mwanji na paka amekupa mimba. Wewe mwanamke ujipendi. Bwanga atakaporudi unafikiri atakusalimisha? Atakutenganisha kabisa kiwiliwili na shingo mbali kabisa. Na baada ya hapo ataandaa kaburi lako na kaburi ya kiumbe chako na kaburi la huyo mbwa wako Mwanji. Sasa ili nikusaidie ni mimi Mzee Sabugo kukiondoa kiumbe haraka sana iwezekanavyo. Kinyesi? Inawezekana vipi hii? Nahitaji mtoto, natokea kinyesi? Hii ni hatari.
Nimerudi, nimerudi, nimerudi.
Ah, Sabugo. Ah, ngoja. Ah, ngoja. Ngoja. Vipi? Unaonaje inya hiyo? Imekaa utamu au imekaa unyanyunzu? Ah, ngoja. Sasa sikiliza nikwambie mbwa. Hiyo kinyesi nenda kale. Nenda kale kwa raha zako na vigagula wenzio au kale na familia yako. Nenda katafute chai au maziwa. Wakati unakunywa kula na hiyo kitu. Alafu utanenepa, utakuwa chibonge, utakuwa chibonge, chibonge.
Mmezoea kula nyama za wajukuu zangu. Sasa hivi mtakuwa mwendo wa kula inya. Mtakula inya mpaka mtasema po. Shenzi wakubwa. Mwanangu, hicho kiumbe ulichobeba kitazaliwa, wala usiwe na wasiwasi. Hakuna mbwa wala kigagula atakayegusa hiyo damu ya chini ya pua. Toto wa mwanangu Mwanji boy. Nenda. Nenda kwa raha zako.
Walimwengu wanaga dogo, unaweza fanya jema, walimwengu wakakona mubaya.
Nisikilize wewe kigagula. Nimeongea kwa mdomo, sasa nimechoka. Kinachobaki naanza kufanya vitendo. Kwa sasa mtoto wa Bwanga ambaye anachangia chakula kimoja na mtoto wangu Mwanji boy, nimeshaweka ndani ya chupa. Nimeongea kwa mdomo, sasa inatosha. Niliwaahidi, nimewapa nafasi ya kubadilika, kuachana na ugagula, lakini mmeshindwa kuacha. Sasa mtoto wa Bwanga kwa sasa yupo ndani ya chupa, anafukuta taratibu, anaoza na mwisho atafia mle mle kwenye chupa. Sasa na wewe na kuimbia nyimbo, nyimbo ya Amanda. Sabugo kula kinyesi. Au ngoja, sikiliza hapa, nabadilika, nabadilika kama nilivyobadilika mavazi na kuwa kama Harmonize. Sema Konde Boy. Yo yo. Yeye hajakaa sawa. Ngoja nabadilisha. Yo yo. Umeonaje? Ni kali. Sasa iko hivi. Kwa kuwa nimekupa nafasi ya kubadilika, ukashindwa kubadilika. Leo ndio siku yako ya mwisho kuliona jua na kufyeka na kufyeka na kuweka kama sikuweki tena. Pumbavu. Umekimbia. Umekimbia. Una bahati. Ningekunyonya masikio. Paka makamasi yote ningenyonya. Pumbavu. Nawaambia mwache ugagula, lakini bado hamtaki kuacha. Hujanikimbia, bado upo kwenye mikono yangu. Leo huwezi kuliona jua tena. Nimechoka kuongea kwa mdomo. Na sio mbaya, kwa kuwa mtoto wangu amemuweka mke wa Bwanga. Na bado haitoshi, kaweka na mimba. Wajukuu mliokula watano wanaenda kuzaliwa kwa Bwanga, na sio kwa Bwanga tu. Sabugo kama na familia, Mwanji ataweka.
Dada Wendi, vipi? Mbona una pressure sana? Kuna tatizo unakotoka?
Mdogo wangu, natakiwa kuondoka katika kijiji hiki. Tena ikiwezekana leo hii, maana nikiendelea kuwepo nitauawa.
Utauawa? Utauawa kivipi?
Yaani Bwanga akirudi na akijua hichi nilicho nacho hata niacha. Nina mimba ya Mwanji.
Mimba? Yaani wewe una mimba ya Mwanji? Dada Wendi, kwa hali hiyo Bwanga hawezi akakuacha salama kabisa. Na uhakika akifika akajua una mimba atakuondoa uhai wako. Lakini pia hata sisi tutakuwa kwenye hali hatari sana. Maana akifika akakukuta haupo, moja kwa moja atatufuata sisi. Na unajua fika kabisa. Kwa sasa Samiri hayupo. Yaani niliyobaki hapa ni mimi tu. Hamna mwingine. Na wewe unavyoniambia unataka uondoke, ndio unanivuruga kabisa. Sasa utakapokwenda na mimi nitakufuata nyuma.
Wewe unataka tuondoke wote? Hiyo haiwezekani. Mimi mwenyewe ninapoenda sipajui. Tunawezaje kuondoka wote? Hiyo haiwezekani kabisa.
Dada Wenji, hata kama upajui, ni heri nikufuate wewe, kuna usalama angalau kuliko nikabaki eneo lenye mateso. Hata hivyo kijiji nimekichoka. Yaani tunapitia matatizo kiasi cha kwamba mpaka nahisi Mungu katuacha. Kwa hiyo mimi siko lazima nibaki hapa kijijini. Juzi tu hapa nilikutana na Sabugo. Alitaka tena nifanye alichonifanya zamani. Nilikuwa nimebakia kidogo kumumuswa. Mwanji akatokea akanisaidia. Kwa hiyo hapana kabisa, siwezi nikabaki hapa kijijini. Na je, una mpango wa kuondoka? Unaondoka na Mwanji?